Hali gani mtazamaji, na karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, moja kwa moja kutoka Musongati nchini Burundi. Leo hii historia inaandikwa, ni hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi kuanza kwa ujenzi wa reli ya kisasa SGR inayounganisha nchi mbili, kwa maana kipande cha kutokea Uvinza mkoani Kigoma mpaka hapa Musongati nchini Burundi. Mgeni rasmi hapa ni Rais wa Burundi Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, na kutoka Tanzania yuko hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Moja.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia hapo wageni wakiingia katika viwanja hivi vya hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi, na mara baada ya kuwasili viongozi waliweza kupata ufafanuzi wa mradi wenyewe, namna ambavyo utakuwa ukitekelezwa na mambo kadha wa kadha ya kitaalam, pamoja na kutembelea eneo la reli ya mfano na baadaye kuweka jiwe la msingi. Na katika hotuba yake Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, amesisitiza namna ambavyo Tanzania imekuwa msaada, imekuwa ikishirikiana na nchi ya Burundi tangu enzi na enzi, na amegusia pia ushirikiano kati ya Burundi na Tanzania na kuonyesha ya kwamba kukamilika ama kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kunaashiria mwendelezo wa uhusiano wa karibu wa Tanzania pamoja na Burundi, na ameeleza namna ambavyo Tanzania imekuwa msaada mkubwa kwa Burundi katika maeneo tofauti tofauti. Amegusia pia kitendo cha Tanzania kuwapa eneo ardhi katika eneo la Kwala inapopatikana bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani nchini Tanzania.
Tanzania, Burundi n'igihugu ca Kongo, kuko uyu mugambi uzogenda gushika Kindu. Ico tuzi nuko twese tuzowungukirako kubera ibidandazwa vyacu bizoba bishobora gutembera, kugenda gushika kw'ibahari.
Kwa upande wake Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameeleza kuwa utekelezaji wa ujenzi wa kipande hiki cha reli cha kutoka Uvinza mpaka hapa Musongati nchini Burundi ni mwendelezo wa historia ya uhusiano wa muda mrefu kati ya Burundi na Tanzania. Lakini pia ametoa maelekezo kwa watekelezaji wa mradi kwa maana ya wakandarasi, lakini pia shirika la reli Tanzania TRC pamoja na Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika katika muda unaotakiwa, mradi ukamilike kwa wakati na kwa viwango ambavyo vinahitajika.
Mheshimiwa Rais, viongozi na wananchi, nikiwa namalizia hotuba yangu, niendelee kutumia nafasi hii kutoa maelekezo kwa wizara, bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania kuhakikisha kuwa mnasimamia mradi huu kwa ukaribu zaidi ili ukamilike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Ni matarajio yangu kuwa mtaongeza uzalendo, ubunifu, uadilifu, kujituma na kufanya kazi kwa ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie wadau wote wa maendeleo katika nchi zetu hizi mbili kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Burundi zitaendelea kuunga mkono jitihada hizi za kuendeleza na kuboresha miundombinu na huduma za usafirishaji kwa manufaa ya nchi zetu na majirani zetu wanaotuzunguka.
Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ndio mwenye dhamana ya uchukuzi kwa maana ya waziri wa uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati akizungumza hapa ameeleza ama kuahidi namna ambavyo mawaziri wa nchi zote mbili, mawaziri wa uchukuzi wa nchi zote mbili ambavyo wamejizatiti kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika. Lakini pia vile vile ameeleza faida za mradi huu utakaochukua takriban miaka 6 katika utekelezaji wake, akitaja kupunguza gharama, lakini pia kusaidia katika juhudi za kupambana na uchafuzi wa mazingira.
Reli hii itatumia nishati ya umeme inayozalishwa kwa kutumia vyanzo vya asili na kupunguza ongezeko la hewa ya ukaa, yani carbon emission, ambayo ni ajenda ya sasa kwa nchi za Afrika na duniani kote. Kuboresha maisha na uchumi wa wananchi kwa kupunguza gharama za usafirishaji wa mizigo na bidhaa kati ya Tanzania na Burundi. Kwa mfano, kwa sasa gharama za usafirishaji wa kasha moja la futi 20, yani kontena la futi 20 ni takriban dola za Kimarekani 3800 kutoka Dar es Salaam hadi Burundi. Na mara reli hii itakapokamilika, gharama hii inatarajiwa kuwa takriban dola 2000, yaani kutoka 3800 mpaka dola 2000 kwa kontena moja la futi 20. Hali kadhalika, kukamilika kwa ujenzi wa reli hii kutawezesha kusafirisha mizigo mingi kwa wakati mmoja ikilinganishwa na usafiri wa njia ya barabara, ambapo kwa sasa lori moja linabeba tani 30, na reli hii itakapokamilika itawezesha kusafirisha takriban tani 3800 kwa wakati mmoja.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia ndivyo ambavyo viongozi sasa wanatoka. Mheshimiwa Rais wa Burundi, Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye akimsindikiza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wakiondoka katika viwanja hivi vya Musongati hapa nchini Burundi. Hii inaashiria sasa ndivyo ambavyo tumekamilisha hafla hii ya uzinduzi ama uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia Uvinza mkoani Kigoma mpaka hapa Musongati nchini Burundi. Na hii inaashiria sasa ya kwamba kipenga kimekwisha pulizwa na kazi inaanza. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Musongati nchini Burundi. Asante na kwaheri kwa sasa, endelea kutazama TRC Reli TV.